Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya kuingia kwa msemo napenda kukera, Bernard Morrison sasa anapenda sana kuutumia, lakini kumbe yeye mwenyewe anakerwa. Mtangazaji maarufu wa Azam TV Baraka Mpenja, baada ya corona alizipachika jina la ndevu za Morrison jina la ndevu za karantini. Kumbuka Baraka Mpenja huyu ndiye ambaye aliwapachika majina wachezaji mbalimbali na yakabashika kweli kweli. Alimuita na kumbatiza Kagere jina la MK14 na likashika. Akambatiza Pascal Wawa jina la Sultan ama Jeftet kwa maana ya jina la Sultani Suleiman katika tamthilia maarufu ambayo ilishika chati kipindi cha nyuma. Baraka Mpenja pia ndiye aliyempachika jina Tuisila Kisinda akimuita TK Master. Pia ameibuka na misemo mbalimbali katika Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo imeweza kushika chati kweli kweli. Sasa Bernard Morrison ameonyesha kutokufurahishwa na jina la ndevu za karantini baada ya kusema kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba ninapanga kunyoa hizi ndevu zangu ili Baraka Mpenja aache kuniita ndevu za karantini. Baraka Mpenja akamjibu kuwa kwa kweli nakiri kupokea kijembe cha rafiki yangu Bernard Morrison, eti anawaza kunyoa ndevu ili nisimuite tena ndevu za karantini. Kijungu kama kijungu. Brother Bernard Morrison, unapenda kukera. Sasa nakusubiri Novemba 7, 2020 nikupe dawa yako kwenye dabi ya Kariakoo pale pale lilipozuka ndevu za karantini. Huyo ni Baraka Mpenja akimjibu Bernard Morrison. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.